Wachezaji safari hii, huu ni msalaba wa kwao, na mimi nasema kama kuna mchezaji au wachezaji wananisikia, wanatakiwa wajitathmini. Kama haiwezi jezi au haiwezi brand ya Yanga, ni bora waachane nayo. Kwa mchezo huu tunavyokuja kulia, tatizo la kocha ni nini? Lipi tatizo la kocha? Silioni tatizo la kocha. Ndio maana nimesema kama kulaumu, tutalaumu marefa mpaka tutachoka, tutalaumu viongozi mpaka tutachoka. Mimi nafikiri ni zamu ya wachezaji, tuwalaumu wachezaji. Wanashindwa kujitathmini, wachezaji wanashindwa kujitathmini.
Sasa yani imefika stage tusifiche, timu yetu ni mbovu.
Timu?
Timu yetu ni mbovu.
Kwa nini unasema?
Stage tuongee tu ukweli, Yanga inatupa stress, mapenzi yatupe stress jamani. Yanga nayo tunasema tupate faraja, nako tunapata stress. Yani kiukweli timu yetu ni mbovu tu, mimi niseme hivyo. Yaani mwisho wa siku tunaficha, tunafanyeje, lakini timu hatuna. Wachezaji wanacheza utafikiri hawajala jamani, kweli? Sio kweli. Tunataka wachezaji wacheze kwa nguvu, tuone mpira wa ushindani, lakini hamna. Na kocha naye sasa unamtoaje mkoko unatuletea